Kwetu ni balaa, yani kidogo shaya bananga mambo UGAIGAI fulo mubasha la la la, wala chezi mbali mvurugaji wa mambo uswahilini uswahilini, aya aya, uswahilini uswahilini, aya aya.
Yaani huyo hana mbambamba huyo.
Hela nayo ndo analeta maunyama, maunyama mengi.
Yaani ni maunyama. Anakuja soon.
Jua kali kweli. Mwambie atume basi.
Anko Heri. Anko Heri. Salamu alaikum.
Yuko wapi?
Wewe njaa itakupeleka pabaya. Hivi wewe kwa nini unafuata familia yangu wewe?
Wewe kwa nini umekula langu?
Yaani wewe unataka kumtapeli huyu? Yaani 250,000 yako inakutoa roho ile kinoma, si ndio?
Sio inanitoa roho.
Wewe umesahau ulivyochukua langu.
Ni sahau kitu gani bwana, mambo yalishapita. Hela ile ya kodi, hela ile wewe ulikuwa na uchungu nayo gani?
Au sasa biashara gani?
Tushagombana toka asubuhi.
Wewe una maduka gani hapa mjini?
Lanko heri.
Yako wapi?
Tabata Kinyerezi.
Acha UGAIGAI wewe. Anko, huyu tapeli huyu. Yaani asikudanganye, ni tapeli huyu hapa. Namjua mimi. Umesikia?
Huyo nisikilize mjomba, labda nikwambie. Huyo hapa hana nia ya kutudhulumu. Yeye
Anko, unamjua kuliko mimi, si ndio? Unamjua sana huyu. Huyu unamjua sana. Wewe, kwani unapenda kufuatafuata familia yangu lakini?
Oya, oya wewe sikia, hebu mwache mtoto akatafute hela.
Achana naye. Twende, njoo, njoo. Hebu mwache, acha ujinga wako, fanya mambo kijinga. Wewe acha, wewe mpuzi sana wewe. Tapeli yule pale, mimi ndo namjua anko.
Yaani bado sijamaliza.
Hujamaliza, hii itakutoa damu.
Ah. Itanitoa damu? Hatujamaliza. Leta mzungu, leta mzungu.
Leta mzungu. Leta mzungu.
Bahati yako.
Mzungu halali na unyango.
Mzungu alali na unyango.
Ndio maana yake.
Leo angelala naye leo.
Tumemaliza hiyo.
Hatujamaliza.
Tena sepa.
Hii nasema pesa hii lazima ikutokee puani.
Sasa hapo sio pua hiyo, shingo. Shingo hiyo baba.
Puani.
Hapo ndo penyewe hapo. Sawa.
Okay. Leta mzungu.
Mzungu.
La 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 Asenai kalaka UGAIGAI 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 UGAIGAI.
Sado, kiukweli kabisa mimi sipendezwi na mazingira pale nyumbani. Mi kuna muda najisikia vibaya sana, nakosa mpaka amani. Yule Mwambene na Chumvi wananisumbua, wananisumbua kila siku, wananitongoza, hawaelewi kila ninachowaambia.
Hao achana nao. Umesikia? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Hao achana nao kwa sababu saizi mimi na mipango mikubwa sana zaidi ya Chumvi na Mambwende.
Subiri kwanza mume wangu. Hapo ukiniambia niachane nao ndo naharibu kabisa. Hivyo unajua mimi nashinda nao pale nyumbani. Mimi naogopa wasije wakanibaka. Kwa hiyo mimi nachoona hapo mpenzi wangu, bora tu uje nyumbani pale ili wajue kabisa kwamba mimi nina mpenzi. Mimi nina mchumba. Tena mchumba wangu mwenyewe muone hawamjui. Ukifika pale watakuogopa, watie hata makofi. Mimi nataka uje bana. Nishachoka.
Poa, mimi nimekusikia. Ila mimi siwezi kufanya kama ambavyo unasema. Sijui unanielewa. Mimi kuna kitu ambacho nakifikiria kwenye kichwa changu ambacho naamini tukikifanya kitakuwa kizuri zaidi ya hicho. Mimi nataka tufanyeje? Kama unaweza wewe waite. Waite afu waelekeze kwamba kama mnanipenda, nataka kila mmoja anayenipenda aniletee 150,000. Tena usiwape siku nzima. Unaweza ukawapata nusu saa. Waambie naitaka 150,000 ndani ya nusu saa. Na mimi najua wale wagaigai watasafa, watatafuta hiyo hela wataipata. Afu akishakuletea wewe niletee mimi hiyo hela. Sasa hapa naweza nikawa nayo mkononi, nikawafuata, nikawaelekeza huku tumepata faida. Lakini mimi siwezi nikaongea nao tu kawaida hivi, oh, wale watoto wadogo mimi siwezi nikapishana nao kelele. Wapige hela, alafu ndo naongea nao nawaelekeza kwamba huyu ni shemeji yao na wataelewa.
Kwa hiyo baby, wewe una uhakika wale watapata 150,000?
Wale wanatoa wale. Wale. So una uhakika wanakutongoza? Una uhakika?
Wale wanaitafuta hela. Tena wale wanapenda mashindano, ndio maana nakwambia waite wote wawili. Waambie kwamba nataka 150,000, wale watashindana.
Basi wazo zuri.
Umenielewa? Haya, okay.
Mimi kiukweli nimewaita hapa, kuna jambo nataka niwaambie. Kwa jinsi ninavyowaona ninyi, mna mapenzi ya dhati na mimi. Najikuta hata mimi pia nimeanza kuwapenda sana.
Wow.
Thank you God.
Ya, sasa umeanzaje kutupenda wote? Si ungenipenda mimi tu, kwa na maamuzi sahihi bwana.
Yani sikilize vizuri. You have to be love me firstly because of me.
Kelele wewe. Muongo. Hamna Kiingereza chako cha uongo.
Cha uongo na uhakika, wewe ndio uenda shule.
Wewe endelea, endelea.
Lakini sasa nashindwa kufanya maamuzi kwa sababu nyinyi nyote mnanipenda. Sasa nikisema nichague mmoja nitakuwa mbaguzi.
Nipende mimi.
Wewe kupenda wewe nini wewe?
Kwani lazima?
Wewe nini sura ngumu?
Wewe ujioni.
Sura kako koto za lelini zile.
Kuna movie inaitwa Coco la Dai.
Mkokolo daile hapo.
Au Godzilla.
Acha mambo yako wewe.
Godzilla.
Basi
Kolokolo daile ni ile pale mkanda wa kizamani unachapa mamba, acha uongo.
mtihani niliokuwa nao mimi, mamangu kijijini kwa kweli anahitaji pesa. Analima huko, kwa hiyo anahitaji hela kwa ajili ya mafuta, hela kwa ajili ya trekta, mambo ni mengi. Kwa hiyo mimi kama mtoto wa kike kwa sasa hivi hali yangu sio nzuri, kwa hiyo nimeshindwa kumudu hiyo kitu. Na ndo maana nimewaita ninyi. Mwanaume ambaye ataweza kunisaidia hicho kitu, basi atakuwa ndo mwanaume wangu, yaani atanioa mimi.
Wewe dada, hebu samani kidogo. Wewe unakumbuka sisi ulikuwa umetuchamba siku ile pale ukasema jamani mimi na bwana wangu na mtu wangu nampenda kwa dhati. Yes. Leo hii useme 150,000 tutoe sisi, tunaitoaje? Yaani wewe bwana wako hiyo hela hana au unataka kutuona sisi kama wajinga, yani unapotoa ngoma eh.
Subiri kwanza, subiri kwanza.
Tunaijua hiyo.
Dada, haba tujue kwamba hiyo shida au tatizo ulokuwa nalo ni tatizo lipi? What a problem you have?
Alafu kishajua utatoa. Mtu anakuambia sasa kwambia na mwanamume wake utatoa.
Kuna nyimbo inasema kipendacho binti mwanaume atanunua.
Na ukikinunua utaonekana mjinga.
Hakuna mwanaume mjinga kwa mwanamke mjanja.
Kiukweli kabisa mimi niliwadanganya, wala sina mwanaume yoyote, na hata hivyo nilishindwa tu kufanya maamuzi.
Ya. Sasa nimekuelewa vizuri, nimekupata hapo. Mimi niseme kitu kimoja tu. Mimi sitaki kujidanganya. Mimi kwa sasa hivi hapa nilipo pesa sina. Ila nina uwezo wa kupambana na kuipata hiyo 150,000. Je, unataka kwa muda gani?
Subiri kwanza. Mimi hiyo hela ninayo.
Unayo wapi?
Keshi bin keshia. Nakupa unipende, nakupa hela afu unipende hapo hapo.
Wewe mambo ndio nakujua maisha yako. Wewe umetoka pale ukalalamika ndazi moja tatu umemegeana, tena uko utakurusha ngumi ndani. Umenimegea upande mdogo, umenimegea upande mdogo. Mega nusu kwa nusu, umeelewa? Leo hii 150,000 umeweka mfuko gani?
Wewe una uhakika gani mimi? Mimi Mr. Love Bite.
Wewe
Ukisikia Mr. Love Bite sometime sasa hivi nimeongezewa jina. Sasa hivi aso Mandonga.
Mandonga, unaitwa Mandonga.
Naitwa Mambwende, sura ya babu, nyani zee, nyani ngwengwe au Mr. Diet, Mambwende mzee wa diet.
Na mimi nakupa jina lingine nakuita Mbambaga. Nyani wa kuruka kwenye mijani ili mara uka kwenye mti huo kwa mtawi huu. Mbambaga, vinyani vile vinyarumo visike vyao vinakaa hivi.
Waingereza wanakwambia it's okay. It's all about that.
Ya.
It's all about it.
Sikia Mbambaga, usijipambishe kwa demu. Usijipambishe kwa demu, Mambwende hauna shingo kumbe nyekundu. Usijifanye wewe ndio gentleman hapa kumbe hamna chochote. Kama wewe kweli una hela hiyo 150,000. Umpe huyu dada, alafu mimi nimekubali kulala na wewe kiuchumba. Yaani mimi nitakuwa mchumba wako wa pili badala ya huyu kama kweli unayo.
Subutu, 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 niache.
Nikuache nini?
I said niache.
Sitaki nikuache, kwamba kitu kimoja. Wewe hauna pesa, mimi ninayo. Na kama unabisha sema toa 150,000 alafu nioe na kuoa mchana kuope na wewe atakuwa mshenga. Niambie nikutoe 150,000. Niambie. Niambie nitoe nikuoe.
Uwe uongo, uongo. Baby, I'm true about you. I'm loving from my mind and brain because of you. I'm truly.
Wewe unajifanya unaongea Kiingereza sasa ndio? Unajifanya lugha ili umlainishe demu. Dada sikia ngombe kitu. Mimi mwenyewe nazijua lugha. Chumwa chipa chiche. Shingufuda.
Basi sikilizeni, msichojua ni kwamba mimi nimeshawapenda wote, ila sasa nataka atakayeniletea 150,000. Hivi ni saa ngapi? Sasa hivi ni saa 6:30 mpaka saa 7 kamili. Nataka atakayeniletea hiyo pesa ndo atakayekuwa mume wangu.
Na naomba unilegeze kwa kukukisi. Please. Naomba nikukisi tu kwenye shavu kidogo. Alafu nipate nguvu kutafuta hiyo 150,000.
Subiri, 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 subiri.
Nini sasa? Niseme nini? Kwani unachumiwa wewe babu? Unachumiwa wewe?
Umeleta hela, umeleta hela mpaka akuchumu. Kama akikuchumu, kama ukimchumu huyo, na mimi ni chumu nipate nguvu ya kwenda kutafuta hela. Kwa sababu mimi nimekwambia hela ninayo, afu wewe
Wewe acha ujinga wako. Niache bwana wewe. Dada nikuchumu sikuchumu. Nikuchumu useme nikuchumu sikuchumu.
umchumu wapi?
We, sikia.
Mtu wapi?
Fanya wewe ngangali kinoma. Unataka kupambana? Unauweza, unaiweza ligi, unaweza kupambania hili jambo.
Ndio.
Unaweza wewe.
Ameni.
Tutaoneshana ukenge.
Dada tunaenda mpaka dada baby tunaenda kuchukua hela.
Tunaenda wapi? Unafuatana na nani? Mimi naenda peke yangu, tafuta njia yako peke yako, nenda peke yako.
Sasa kwani mlango ndio huo?
Mpaka tupatane, mpaka tupatane.
Kwani lazima?
Maana nikikuona wewe bila mwenzio, najua kabisa kuna tatizo. Tayari mwenzio kashakamatwa.
Usiishi kwa kukalili mjumbe. Mjumbe wewe, usiishi kwa kukalili. Sio kwamba kila tunalolifanya sisi basi sisi ni wahalifu tu muda wote tunakamatwa. Hata kama kweli sekeseke la panya road bado linaendelea, lakini tangu ulivyotutoa tumekuwa watoto watiifu. Lakini kinachoniuma zaidi mimi kumwona Mambwende, swaiba yangu mimi Mambwende, figo yake imefeli.
We.
Figo yake imefeli Mambwende mpaka anapozungumza naye saizi hapa, pengine figo inaweza kuikuta posta. Inaelea elea, haijui inaenda wapi.
Imefeli?
Yep.
La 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 Sena ikalaka ugaiga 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 ugaiga.
Karibu na Mambwende.
Asante bwana mkalimani.
Ah, karibu.
Asante sana. Let me introduce myself, Constance. Jina langu mimi naitwa bwana Mambwende. I hope you don't know me. Kwa Kiswahili nasema I hope unijui mimi. You do understanding. Mimi ni miongoni mwa wale vijana ambao wewe ulikuja kama dalali, sio kama dalali, ulikuja kama mkalimani. Ulikuwepo wewe Muhindi ambaye alikuja na mavazi ya kipolisi. Ulikuwa na dalali pembeni bonge bonge, mzee Mwiru. Anaitwa mzee Mwiru. Sasa waliokuwa wanauza nyumba ni mimi miongoni na ndugu yangu.
Kwani wewe nyumba yenu iko sehemu gani?
Nyumba yetu iko hapa, ukipita kwa mzee Ngandanga, ukikunja kona pale bondeni kwa mzee Mkojani, kwa bwana Mkojani. Nimejitambulisha ili ujue ninapokaa, ili ujue mimi ninapoishi, ili ufahamu ninapokaa, ili usipate tabu kwenye matambulisho au kwenye utambulisho. Sasa pointi ni kwamba mi bwana, mimi nina matatizo kijana mwenzio, na kama ilivyo vijana sisi tunatembea, lakini mimi natembea na ugonjwa, nina ugonjwa unasumbua miaka kede kede, miaka kadha wa kadha. Ugonjwa wenyewe ni unaitwa limonia. Limonia ni ugonjwa ambao mimi binafsi ikifika kipindi cha baridi malighafi inajifinya, inajifinya mpaka inakuwa kama gololi. Si unaelewa vizuri? Kwa hiyo mimi nateseka na tumbo na malighafi pia. Sasa nikasema hapa tatizo litatatulika kwa bwana ndugu yangu mkalimani. Niende kwa mkalimani akatatue tatizo langu. Tena nimehangaika kupafahamu hapa au kupajua hapa. Nimesema bwana, na nimeuliza watu, kuna mtu mmoja nimeuliza bwana, naenda kwa mkalimani. Nikapelekwa kuna mkalimani mmoja na hapo kwa nani geti jeusi hapo, napelekwa kwa mkalimani wa Kichina rafiki yangu. Kichina ni mwanzo mwisho, nimekuta nakula vitu vya ajabu. Bwana, kuna vyakula vingine watu wanateseka kula. Aya, nimetoka hapo nimepelekwa kwa mkalimani wa Kijerumani. Mkalimani wa Kijerumani nasikia hoso kwa kana hosofofo. Aya, nimetoka hapo nimepelekwa kwa mkalimani wa Kifaransa. Hapo ndio nilipochoka. Nimekuta watu wanapiga sebene. Nimekariri jina moja nasikia Ndanda Kosovo. Nikamwambia sitaki hapa, kumbe mmepakana bwana. Mungu awabariki kwa kweli. Sasa mimi hapa bwana mkubwa nimekuja na rasilimali. Kuna vitu viwili au kuna rasilimali mbili. Kuna rasilimali watu na rasilimali vitu. Rasilimali vitu ni hivi kama hivi. Hii ni dhahabu ambaye ameniachia bibi yangu upande wa kwa baba, baba yake baba, shangazi yake mama mkubwa, ambaye baba mmoja mama mmoja wamezaliwa na babangu mimi.
Sasa inafikia kipindi nikasema jamani, shida ni nini? Wakaniambia wewe huyo India tu huyo. Kuna watu kule wana mafigo ya kubadilisha. Kuna mafigo hadi ya paka kule, mda mwingine ukayatoa, Mambwende kana figo ya paka, mlota kanalia tu. Yaani bado ikaleta fadhali kidogo kuliko kutokuwa na figo. Unaelewa? Nikasema sasa nafuataje mimi hela jamani? Wakasema wewe piga mchango, piga harambee kila kona na vitu kama hivyo. Nimezunguka kwa masela huko na kwamba msaidia saidia wengine mtu 200,000, wengine mtu 150,000. Nikasema lakini wa mwisho hapa kumalizia ni mjumbe. Na ndio maana nimetoa mguu wangu nikafika kwa mjumbe. Mjumbe hapa kilichokuwa kimekwamishwa ni kikubwa. 150,000 tu mjumbe. Kama itapatikana 150,000 hiyo mjumbe, haki ya Mungu naweza kumpeleka India. Na ukiachana na hiyo 150,000 kwa sababu ya ugonjwa wake, wakati mimi nahangaika kwenda kupiga piga michango, napigwa simu mimi na marehemu mama yake, eti marehemu mama yake. Napigwa simu na ndugu yake mimi kwamba bwana mama yako, eti mama yako, mama yake yeye amefariki. Kwa hiyo mama yake Mambwende amefariki kijijini huko.
Inafikia kipindi sana najaribu kuwaza. Nikimwambia bwana mamako amefariki, ile figo yenyewe ile moja imefeli, moja imebaki. Sasa ile iliyobaki ile mwisho siku anasema pa hela imekufa. Ikishakufa na yeye maisha siku tunasikia ali tulimpenda, tulimpenda, tulimpenda Mambwende, tulimpenda akafariki ya yu yu kayayuka. Umeelewa? Kwa hiyo nimeona sio vyema.
Hili swala la 150,000 kwangu ni ngumu. Ila kutokana na mimi yule kijana namjua, na nyinyi kama vijana wangu, mimi nikiwa kama mjumbe, labda cha kukusaidia na hela. Tena sikukopeshi, nakupa tu kwa ajili ya matatizo. Mimi mwenyewe najua nini maana matatizo, sawa? Hii nadhani
Hii una kibiliti.
ngapi?
Hiyo 60,000 hiyo. Mungu akujalie sana.
Ah, mkono gani?
Mungu akujalie sana. Acha nikuombee dua. Ya Rabbi, Mwenyezi Mungu, mjalie huyu kutoka kwenye ujumbe aje mpaka kwenye wenyekiti. Wenyekiti mara pap kaja katika utendaji. Utendaji mara kidogo kaka kasimama kaja kwenye udiwani. Udiwani mara huyo mbunge. Mbunge mara waziri mkuu, waziri mkuu mara oho makamu wa rais, makamu wa rais kakamata nchi. Wewe Mungu akujalie uje kuwa rais mwaka 2030.
Hilo dua la kuku.
Jamani dua la kwangu hili jamani nimeliomba mimi sasa hivi hapa. Kuku huyo kaja saa ngapi hapa?
Ndio amenipa hii. Angalia baba. Dhahabu kabisa hiyo.
Sawa, hii umeniambia ni dhahabu na naiona.
Yeah.
Hii ni dhahabu. Ila sija yani ingia katika pointi moja kwa moja, maana tusikae hapa tukakaa nani kuongea sana. Hebu ingia kwanza katika pointi moja kwa moja tujue nini tatizo na shida yako hasa nini.
Exactly kabisa. Main point yangu ya kukabidhi hiyo dhahabu ni kwamba mimi nimekuja niweke bondi hiyo dhahabu ili unipe kiasi cha shilingi 150,000 tu. Na nikusanue sasa. Hiyo dhahabu imegharimu tena, hiyo dhahabu ni OG. Imetoka kwenye milima ya Usambara. Na dhahabu inayotoka kwenye milima ya Usambara ni dhahabu OG ambao wanavaa malikia huko, mamalikia wanavaa marais wa Ulaya. Sio, unanielewa vizuri? Kwa pointi yangu kubwa, uniazime kiasi cha shilingi 150,000. Yaani kama bondi. Sio, unanielewa bondi ilivyo? Bandika bandua.
Ah, Bwana Mambwende, mimi nikupe pole.
Naam.
Nikupe pole sana kwa sababu hayo matatizo mimi nayajua. Na ndugu zangu wamepotea kwa sababu ya matatizo.
Ndio.
Unajua huo ugonjwa na ugonjwa sio wa mchezo kukaa kusikilizia. Umeona? Hiyo 150,000 unaohitaji hapo sio nyingi. Ila kwa sasa hivi kwa upande wangu mimi 150,000 ni nyingi. Umeona? Na labda nikusaidie tu nikupe 90,000. Yaani hiyo ndio nilokuwa nayo, yani hapa ndo balance niliyobakia nayo na mambo yenyewe sasa hivi yamekuwa magumu kama nilivyokuambia.
Mbona kama dharau sasa? Yaani mimi nimekupa kitu cha thamani tena chenye milioni 30. Unakaa nacho ndani. Mimi unanipa 90,000. Wow, how can you help me? Yaani itanisaidiaje mimi? That is nothing.
Bwana Mambwende, sisi unajua tuliokuwa tulisoma soma tupendi mizunguko mizunguko. Shika kwanza.
Unairudisha?
Ah, we shika.
Mkalimani. Naomba unisamee mimi, baki nayo, baki nayo.
Ah, shika kwanza.
Nasemaje mkalimani? Nisaidie mimi baba. Nipe 90,000.
Kwa hiyo nikupe 90,000.
Sawa.
Maana bondi si unaijua.
Bondi naelewa.
Utaniletea lini?
Oh, mimi nitairudisha kesho jioni. Mapema hapa kama shule.
Kesho jioni.
Mungu mmoja, I swear to God. Mara tatu. Mungu mmoja na Mungu ndo anaona.
Saa 11.
Don't worry. Wazungu kwamba don't worry about it. Na labda nikuaminishe tu kwamba mimi katika watu waaminifu ni mimi. Mimi siwezi kukuletea ugaigai kwa 90,000. 90,000 jamani, 90,000. 90,000 na kuachia kitu cha thamani cha milioni 30.
Saa 11.
Ndio. Sina mbambamba mimi kuna masuala hela. Yaani mimi nikuletea ugaigai kwenye swala hela.
Yaani baada ya kuona hela tu ushaanza sijui mjumbe ufikie kwenye. Mimi hapa nilipo nishapewa cheo. Kama ulikuwa una taarifa. Umeona hii? Hii kwa ajili ya kuimarisha usalama hapa. Kwa hiyo masuala yenu ya ugaigai mnayoyaendeleza sasa hivi silaha ninayo. Kikubwa inatakiwa mbadilike kweli.
Ngoja nikwambie kitu kimoja mjumbe. Ushanielewa vizuri? Kiukweli kabisa. Kwa hela nilizochangisha huko na hela uliyotoa wewe 60,000. Kiukweli hapo hujabeba kama nafasi ya uongozi. Kiukweli kabisa. Nimekupa tu dua lakini bado uko nyuma sana kama walivyotoa wenzako. Kuna mwingine muuza alikuwa muuza mihogo tukatoa 260,000. Umeelewa vizuri? Kuna mama anauza mchicha yule pale yule auza bwana mchicha akatoa 170. Tena alikuwa kwenye kibubu katoa kwa moyo. Wewe mjumbe Mjumbe wa shina si mjumbe wa nyumba maalum, lakini bado umetoa shilingi 60,000. Ongeza kidogo basi hapa tuongezee, kwa sababu kuna masuala ya kuzika, kuna masuala ya kutengeneza figo yake. Hebu angalia mwenyewe bwana. Ipatikana hata shilingi 120,000 basi baki 30,000 tungapambania huko.
Mimi labda nikwambie kitu kimoja. Shida yangu ni kumsaidia huyo kijana. Sawa? Kwa kweli nimeshakuwa tatizo na akafiwa. Hebu lete hiyo 60 kwanza.
Unasemaje?
La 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 la. La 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 la. Oh la li li la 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 la.
Medic Chapa.
Uswahilini huku kwetu ni balaa, yani kidogo shaya bananga mambo UGAIGAI fulu mubasha la la la, wala chezi mbali mvurugaji wa mambo. Uswahilini uswahilini, aya aya, uswahilini uswahilini, aya aya, mambo siyo mukide wala siyo shikide, anechunda nigezie mapenzi.